Tumeshuhudia hivi karibuni kumekuwepo na mmomonyoko mkubwa sana wa maadili. Serikali inafanya sehemu yake, wazazi wanafanya sehemu yao, lakini na sisi pia tuendelee kujitunza tukiishi katika misingi ya dini. Hivyo nitumie fursa hii kuwaomba na kutoa rai kwa wanafunzi wote wa dini ya Kiislamu kuendelea kuishi misingi ya dini na tusikubali kuyumbishwa na maendeleo ya utandawazi na maendeleo ya mitandao, lakini vile vile na ulimwengu wa sasa ambao hivi sasa umeanza kuwabadilisha watu, kututoa katika misingi yetu. Sisi tuwe mstari wa mbele na tuwe mfano mwema katika jamii yetu, na kwa sababu umri wetu bado mdogo, tuanze kujitunza kuanzia hivi sasa, lakini vile vile tuanze kujiandaa kuwa watu bora kwenye jamii. Na bahati nzuri, asilimia kubwa hapa mmepitia madrasa, mmefundishwa vizuri, mnafahamu vyema misingi na nguzo za dini ya Kiislamu. Basi tuendelee kuienzi na kuikumbatia kwa ajili ya maisha yetu ya duniani, lakini na maisha yetu pale ambako Mwenyezi Mungu akipenda kutuita, basi kwenda kuishi maisha ambayo yeye yatakuwa amempendeza kutokana na tulivyoishi hapa duniani. Niwaombe walezi wa shule za msingi na sekondari, wanafunzi wetu, muendelee kuwalea, muendelee kuwaongoza vyema. Ninyi ndo kama wazazi, ninyi ndo kama walezi wa imani, lakini ninyi ndio mtakaowasaidia waweze kupiga hatua zaidi na kuendelea kuishi katika misingi ya dini. Hivyo niwaombe walezi ambao ni walimu, muendelee kuwasimamia vyema wanafunzi wetu kuhakikisha na wao wanafikia malengo yao, na hasa katika imani ya kidini, lakini vile vile na masomo ambayo yamewapeleka shuleni. Naombe wote mliopo hapa tuendelee kuliombea taifa letu, tuombee viongozi wetu, tuiombee amani ya nchi yetu, tuombee umoja na mshikamano, ili Mwenyezi Mungu aliyelipenda sana taifa letu Tanzania aendelee kulipenda zaidi na aendelee kutudumisha katika amani, mshikamano na ushirikiano, lakini na upendo wa hali. Mimi huwa nafarijika sana pamoja na kwamba, lakini huwa napata mialiko mingi sana ya ndugu zangu wa dini ya Kiislamu, na huwa najisikia faraja sana. Lakini sio mialiko tu, nimeingia kwenye kamati nyingi sana katika misikiti mingi sana. Mimi ni mjumbe wa kamati ya ujenzi wa msikiti pale Majengo, lakini vile vile mimi ni mjumbe wa kamati ya ujenzi wa msikiti pale Chamwino, lakini vile vile nimeshirikiana sana na Sheikh Azizi pale Chang'ombe kujenga msikiti. Lakini mwaka jana wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu alinijalia kwa nafasi yangu nikaweza kufanikisha upatikanaji wa mazulia katika misikiti mingi sana. Muda mwingine huwa nasema labda Mwenyezi Mungu ana makusudi na mimi, sijui ni yapi. Tusikubali kuyumbishwa na maendeleo ya teknolojia, tusikubali kuyumbishwa na utandawazi, tubaki tukiwa imara kwenye misingi yetu na nguzo kubwa za dini ya Kiislamu. Mwisho, mwenyekiti wangu hapa wa TAMSIA amesoma risala na nikawa namuhoji maswali kwenye risala hii. Nataka niwapongeze TAMSIA kwa kupata eneo kubwa la eneo la ekari 7, eneo la Chidachi. Nawashukuru sana kwa sababu ninyi mnachokifanya hivi sasa mnaendana sambamba maendeleo ya Dodoma kuwa makao makuu.
John Pombe Joseph Magufuli ameifanya Dodoma imekuwa makao makuu. Dodoma kuwa makao makuu inaongeza mahitaji ya huduma za kijamii, na ninyi mna eneo kubwa la ekari 7 ambalo ndani yake mmefikiria pia kujenga shule ya msingi. Nataka niwapongeze sana kwa mipango hii mizuri, na mimi kama mbunge wa jimbo hili nataka niwahakikishieni nitaendelea kuwaunga mkono kuhakikisha ndoto yenu inatimia. Ndoto mlioianza nitahakikisha inatimia kwa kuwaunga mkono na kuwashika mkono, kuwasaidia ili jambo hili liweze kutimia. Lakini nimeambiwa ndani ya eneo hilo la ekari 7 tunataka kuanza shule ya msingi. Nataka niwape kauli yangu, mkianza shughuli za ujenzi, hatua ya awali kabisa, mimi nitakusaidieni mifuko 100 ya saruji katika hatua ya kwanza ya kuanza jambo hilo jema la kumpendeza Mungu. Lakini sitaishia hapo, nitawasaidieni kutafuta na watu wengine watuunge mkono. Mimi na ushirikiano mzuri na taasisi nyingi za dini ya Kiislamu. Ndio maana kwa wale ambao mliniona mwaka jana wakati wa mwezi mtukufu, nilishiriki katika kugawa vitabu, lakini vile vile tukaenda kuzisaidia jamii zenye uhitaji, wakina mama wajane na watoto yatima pale Chang'ombe, lakini na kule Zamzam News. Wako watu ambao wananisaidia. Kwa hiyo tukianza zoezi hilo, na mimi pia nitawaomba waniunge mkono ili tufanye kazi hii kwa pamoja. Lakini pia kwenye risala yetu ambayo imesomwa hapa, mmezungumza ya kwamba mnahitaji kubwa la vitabu. Nilikuwa naongea na mwenyekiti akaniambia ni baadhi ya shule. Kwa hiyo nikamwambia anitengenezee orodha ya mahitaji. Nikipata orodha ya mahitaji, na mimi pia nitawasaidia kupunguza tatizo hilo kwa kuwanunulia vitabu hivyo katika shule ambazo zitakuwa zimekosa vitabu. La mwisho ni la upatikanaji wa fedha. Kiwanja chetu kile cha ekari 7 ambacho malengo ya TAMSIA ni kwamba ifikapo mwezi wa 6 tuwe tumeshamaliza kulipa deni lote.
Takbir! Takbir!
Basi kwa sababu malengo yetu ni mwezi wa 6, mimi binafsi kwenye ile fedha iliyobaki nitawachangia shilingi milioni 1,
Tumsalie Mtume!
lakini pia nitawasaidia kupitia wafadhili wengine, rafiki zangu waumini wa dini ya Kiislamu, kuwaomba pia na wenyewe michango, ili ndani ya mwezi wa 6, nataka niwahakikishie kwamba ndani ya mwezi wa 6 nikiwa mimi pamoja nanyi tutakuwa tumemaliza deni hilo, na Mwenyezi Mungu ataanza kutubariki kuanza kazi ambayo itakuwa imebaki ya ujenzi wa shule yetu ya msingi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nawashukuruni sana, asanteni sana. Nashukuru kwa mwaliko.
Mwenyezi Mungu awabariki sana, na nawaahidi kwamba nitakuwa nanyi pamoja katika shughuli zingine. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.